Nikiendelea kukuangazia kuhusu masuala ya ulimwenguni kote, leo kwa taarifa ambazo zimeendelea kutrendi mitandaoni na taarifa za uhakika ni kwamba Irani imedukua mfumo wa kutengeneza ndege, mfumo huo wa Marekani, na yenyewe Irani imeamua kufanya kitu cha tofauti kutokana na kujifunza kupitia Marekani, na hasa katika kufanikiwa kwao kudukua mfumo wa kiteknolojia wa kutengeneza ndege za kivita na drones mpya. Hivi karibuni tumejionea Marekani amepata kutengeneza drones mpya ambazo nyingi bado hazijafanyiwa majaribio Ukraine, lakini mfumo huo Irani imepata kuunyaka. Unadhani nini kinaweza kikatokea baada ya mifumo hii kuvuja? Siri za Marekani za kutengeneza hizo drone zimeshamfikia Irani. Ikumbuka kwamba Iran ndiye aliyetengeneza drone aina ya kamikaze, na tumeona kazi yake zikiripua miji mbalimbali katika nchi ya Ukraine baina ya mzozo unaoendelea dhidi ya Urusi. Irani limeendelea kuwa taifa kubwa sana. Tumeona pia NATO wakitishia kwamba wanaweza wakaiorozesha kuwa moja kati ya taifa la kigaidi. Irani pia imeendelea kupuuza vikwazo vya Marekani, lakini pia imeendelea kusonga mbele kwa kutengeneza silaha mpya za kivita. Yani nikimtizama rais wa Irani hakika namuona ni mtu ambaye ni mpole sana, lakini ni kama unavyojua wapole siku zote wakichokozwa, basi lazima utaona kivumbi kikitimka. Hiyo ndo taarifa kwamba Irani amepata kudukua mfumo wa Marekani, na hivi karibuni tutarajie kuona teknolojia mpya kizani dhidi ya mifumo ya Marekani. Ikumbukwe kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ambayo ilitumwa na mataifa magharibi haswa kutoka Marekani iliyotumwa pale Ukraine ili kuiweka Ukraine salama mikononi mwa Mrusi, ilipata kulipuliwa na droni za aina ya kamikaze kutoka Iran. Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Basi kuanzia hivi leo ni kuthibitishia ya kwamba siku za Marekani kuitawala dunia zinazidi kuhesabika. Rais wa taifa la Iran anazidi kuzindua mifumo mipya zaidi siku hadi siku, na anazidi kumpatia sapoti kubwa sana mwamba Putin. Nayo mataifa ya magharibi yanazidi kutafuta njia ya kumbambikizia makosa mengi rais wa Iran pamoja na taifa lake kwa changamoto ambazo wanazipata kule nchini Ukraine katika vita, baada ya kuona kipigo kinaendelea, kamikaze zinaendelea kusambaratisha silaha zao watu wa magharibi. NATO wa hivi juzi walitaka kuidhinisha ya kwamba taifa la Iran linafadhili ugaidi. Hivyo tunavyosema taifa la Marekani siku za kuitawala dunia zinazidi kuhesabika na kupungua zaidi. Hivi sasa Irani imezindua droni mpya kabisa, na mataifa mengine jirani yaliyo katika umoja wa NATO wanazidi kuitazamia macho Irani kutokana na mapinduzi ya teknolojia za kijeshi hasa katika ndege za kivita na mifumo ya ulinzi inayoonyesha kumsapoti sana rais wa taifa la Urusi katika mzozo wake dhidi ya Ukraine, Vladimir Putin. Hivi juzi kati pia tuliona mataifa ya NATO pamoja na G20 wakitaka kuliidhinisha taifa la Urusi kuwa ni taifa la kigaidi. Lakini pia tulipoangalia upande wa pili ikaonekana wazi rais wa taifa la Marekani Joe Biden alikataa kuidhinisha ya kwamba Urusi ni moja kati ya taifa la kigaidi, akidai ya kwamba Urusi haina sifa ya kuorodheshwa kama taifa la kigaidi. Lakini pia tulipotizama upande wa pili tuliona rais wa taifa la Ukraine Vladimir Zelensky akiomba mataifa ya NATO pamoja na dunia kwa ujumla waishutumu Urusi ya kwamba ni taifa la kigaidi, lakini pia tumeona baada ya kamikaze kupiga pale Kiev, kulipua miundombinu mbalimbali, tuliona ya kwamba Zelensky alianza kulia akiangua kilio kikubwa sana ya kwamba Irani imeshiriki moja kwa moja katika mzozo huo na kumpa silaha hizo Urusi ili aimalize kabisa nchi yake. Hivyo rais wa Ukraine Vladimir Zelensky aliomba pia Irani iwekewe vikwazo sawasawa na Urusi kwa kuwa droni zake zimetumika kuishambulia Ukraine hasa mji mkuu Kiev. Yaani Zelensky sasa hivi ndio anaipatapata, anatumiwa silaha na mataifa magharibi, yeye hakuna ambaye anamshutumu, lakini Urusi kupatiwa tu silaha kutoka kwa Iran, tumeona pale Zelensky amepata moto, amechichamaa kinoma, akidai ya kwamba haiwezekani Urusi apewe silaha, Urusi ni taifa la kigaidi, Irani pia iwekewe vikwazo. Tunaona sasa hivi Zelensky anaanza kuziona hasara kubwa sana ambazo zimetokana na mzozo huo, na sasa hivi akili imeanza kumkaa sawa. Tumeona pia ameanza kutamani kufanya mazungumzo, lakini kwa kuwa yeye alitamka maneno ambayo yanamweka kwenye kifungo kwamba hawezi kufanya mazungumzo na rais huyo, pengine rais ajayo kwenye taifa hilo la Urusi. Lakini baada ya mashambulizi kuendelea kuwa makubwa na wanajeshi wengi wakiendelea kuangamia, tumeona hata NATO pia wamekubali kwamba Zelensky afanye mazungumzo na Putin. Sijui Zelensky anawaza kitu gani mpaka sasa, kwa maana hatua ambazo Urusi ameendelea kuzichukua ni hatua kubwa sana kiasi kwamba Rais Zelensky asipoangalia anaweza kakuta anaipoteza Ukraine nzima na anaua watu wengi zaidi. Hili swala limekuwa serious sana, pasipo mazungumzo Ukraine inaenda kupotea.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.